Mtazamaji wa Mtanange TV pamoja na Sony TV na Choice TV, tuendelee kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Langu jina ni Salome Nafsa, nyuma kamera kuna watu mashuhuri kabisa wamejaa hapa kwenye Mtanange, Bipo TV, Sony TV pamoja na Choice Sport TV. Tunaendelea kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Hapo jana mambo mengi sana yamejitokeza, tuko na Mikoi Kisugu kuendelea kuizungumza. Kubwa zaidi ni kuhusiana na sakata zima la Elie Mpanzu ambao lilianza kutikisa, lakini bado limeendelea kuzua sura mpya. Tunaenda kuizungumza sura mpya ambayo imejitokeza hapo jana. Mikoi Kisugu, mambo vipi kaka?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa na afya njema, alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama. Kubwa zaidi hapo jana, mimi hatujapata fursa ya kuzungumza, lakini kuna mambo alijitokeza hapo jana kuhusiana na sakata la Elie Mpanzu. Taarifa zikaanza kusambaa kwamba hajaonekana kambini, lakini kubwa zaidi hapo KSM za mabosi wenu tunazungumza hivyo, lakini baadaye sura mpya imeweza kujitokeza. Ametoka mchambuzi wa kimichezo Hans Rafael na kusema kwamba uongozi wenu kupitia idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ally ametuma watu waweze kuibua hilo sakata ili kuzima utambulisho wa Zimbwe Junior. Ni kweli hili linaweza kutokea kwenye hili, yote haya yameweza kuzungumzwa, lakini pia Ahmed Ally amejibu mapigo na kuonesha kwamba Hans Rafael Mombeki kuna upande wa pili ambao wanamtuma.
Ya kwanza mimi nasema sakata la Mpanzu nimeshalizungumza kwa undani, kuwaeleza wana Simba, nashukuru wana Simba mwenzo wao. Kuna namna ambavyo tunamzungumzia Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba Sports, na hivi nazungumzia leo amemwamsha na afya njema na amefanya mazoezi na kikosi cha Simba kule Masri. Hii ni jambo ambalo nazungumza na uhakika nalo, lakini umezungumzia swala sakata la Hans Rafael. Hansi naamini kama mtaleta kumbukumbu ndio mtu wa kwanza kumzungumzia Elie Mpanzu.
Mpanzu.
Hansi alitumia nguvu nyingi kuwaaminisha Watanzania kwamba Elie Mpanzu hana mkataba na Simba Sports. Maneno ya Hansi yakapelekea Dar es Salaam Young Africa watoke hadharani wawaambie Watanzania kwamba endapo Elie Mpanzu akionekana Simba, Dar es Salaam Young Africans inatoa milioni 10.
Alikamwe huyo.
Ali akisema Yanga imesema.
Okay.
Ali ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Ali akisema Yanga imesema.
Imesema.
Lakini leo hii huyu Hans yeye ndo mtu wa kwanza kumzungumzia Elie Mpanzu hana mkataba wa Simba. Jana amebadilika, yeye ndo anasema Elie Mpanzu yuko safarini anaelekea wapi? Masri.
Messi.
Nguvu aliyetumia kuwadanganya Watanzania kwamba Elie Mpanzu si mchezaji wa Simba ndio nguvu ambayo pia anaitumia kuwaeleza watu kwamba Elie Mpanzu anaenda Misri.
Messi.
Yako mambo mengi ya kushangaza kwa Hans, lakini mimi nimekaa nimetafakari, nimeona Hans hana shida,
Umeona Hanse?
hana shida.
Shida ni nini hasa?
Shida waliomwajiri Hans kumpa maiki kuongea Watanzania kusikia.
Shida waliomwajiri Hanse.
Yes. Na ndio maana sisi tunafika mahara maneno ya Hans tunakataa kuyajibu kwa sababu kwa heshima kubwa tunayotunza katika kituo ambacho Hans anachofanyia kazi. Wakae watafakari kituo cha kazi cha Hans. Nguvu anayoitumia Hans ni kutaka kuwagombanisha kati ya mashabiki wa Simba na hicho kituo kimoja ambacho Hans anachofanyia kazi. Na ndio maana kwenye sakata Salome uliozungumza Ahmed, kuna swali pale
Ameuliza.
anauliza moja, anasema unazungumza kama mchambuzi au unazungumza kwa sababu umetumwa waliyekutuma? Huwa siku zote nikizungumza, kuna baadhi ya watu wananipigia simu wanasema pana, usizungumze. Lakini nasema kuna maadili ya kazi, kuna baadhi ya sehemu lazima yasimamiwe. Moja katika vijana ambao Wanatengeneza propaganda na kuleta taharuki kubwa kwenye football ni Hans. Ninachokiamini anachokifanya si makusudi, ni uwezo wake, ajui utambuzi ni mdogo.
Ni uwezo wake, sio makusudi.
Utambuzi mdogo. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Ahmed. Na sitaki kuingilia sana kati ya Ahmed na Hans wanachozungumza. Ninachotaka mimi kusikiliza majibu ya maswali ambayo Ahmed amemuuliza Hans. Majibu ya Hans yatatupelekea sisi sasa kwenda kutengeneza hoja kwenye majibu yake atakayoyajibu.
Ametoa majibu.
Ametumwa kama nani?
Hajasema ametumwa kama nani, bali amesema kwamba yeye amezungumza ukweli kama mchambuzi ili wana Simba wajue kinachoendelea.
Sasa kama mchambuzi, ndio maana hatutaki kuzungumza sana, kwa sababu kama alivyozungumza msemaji, tutakwenda kuigusa katika kituo chake anachofanya nini kazi. Je, kama mchambuzi, nendeni mkamuulize sifa za uchambuzi ni zipi ambazo baadaye zinaweza kupelekea huyu akatambulika kama mchambuzi, ni zipi anazo? Uchambuzi ni taaluma. Kituo gani amesoma? Yule sio mchambuzi, yule ni mtumwa aliyetumwa na mabwana zake kuja kuharibia kile kituo alichofanyia kazi, na ndio maana leo anapambana kuhakikisha kwamba wanagombanisha kati ya mashabiki wa Simba na hicho kituo. Maana yake Hans kusema uchambuzi, hana sifa ya uchambuzi. Uchambuzi ni taaluma, na hili nimpongeze sana naibu waziri wa habari na utamaduni Mwinjuma. Wakati yuko bungeni aliwahi kuzungumza, tunalazimika kama nchi tutengeneze kituo cha nini cha uchambuzi ili watu wakasome. Maana yake asilimia kubwa baadhi ya wachambuzi tuliokuwa nao taaluma ya uchambuzi hawana. Mtanange na waagiza, nendeni mkamuulize. Kesho mje ofisini kwangu mapema, nitakuwepo na wasubiri baada ya kupata jibu. Ana taaluma ya hiyo kazi ambayo alosema yeye ni mchambuzi?
Taaluma ya uandishi wa habari ama ya uchambuzi?
Uchambuzi
imo ndani ya uandishi wa habari, Kisugu.
Nasema hivi, uchambuzi ni taaluma. Tunakubaliana? Tunakubaliana?
Tunakubaliana.
Uchambuzi ni section ambayo unatakiwa kwenda kusomea katika kile ambacho unachokichambua. Uandishi wa habari unapokwenda kuzungumzia, unakwenda kuzungumzia uwanda mpana. Hivi unakubaliana na mimi kwamba kuna waandishi wa habari lakini habari za michezo hajui?
Nakubaliana na wewe kwa sababu hawajabezi eneo hilo.
Kwa hiyo ndio maana nikasema nendeni mkamuulize. Lakini niwaambie tu wana Simba, Simba ipo. Elie Mpanzu yupo. Na bahati nzuri leo asubuhi anaendelea kufanya mazoezi na kikosi cha Simba.
Tayari ametoa Misri.
Yupo. Yupo Masri. Sasa leo ni washauri watani zangu Dar es Salaam Young Africans kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu hali akisema Yanga imesema wana hadi mbele wameka milioni 10, wachukue ile milioni 10 wakanunue vifaa Simba tuko radhi wapelekee watoto yatima.
Ile milioni 10 waliotoa ahadi.
Yes.
Picha bado hazijaonekana. Walisema kama picha zikionekana.
Hujaona wewe tu, ingia kwenye akaunti ya Mikoi Kisugu.
Picha iko.
Yes.
Na ahadi ni deni.
Wachukue wapeleke kwenye kituo chetu. Kwa sababu mimi najua hali kama hali hana uwezo. Juzi kwenye sherehe zake simu nyingi za watu wamechangia katika ile nyama ambayo waliokula.
Simu nyingi.
Yes. Na mimi nimemchangia. Yes. Kevo kanipigia simu mimi. Kaka, hapa ngoma nyama ishakataa, hamna hela hapa. Ujanja ujanja tu.
Kisugu. Boss alikuwepo kule pia. Inawezekanaje?
Kama bosi alikuwa kukule, uamini kila harusi watu wanachangia?
Watu wanaongezea tu, mtu tayari kajipanga.
Nasema hivi, unaamini kwamba kwenye harusi watu wanachangia?
Naamini hilo.
Kama unaamini hilo, kwa nini usiamini na mimi nimechangia kwenye nyama?
Lakini sio kwamba ndio pesa ilikata. Hiyo ndio inanipa
Sasa kama pesa ilikata, haikukata, watajua wao. Mimi Kevo kapiga simu, nimemtumia, akatae nitoe message. Kwa hiyo lazima niseme Salome, kuna muda lazima turudi kwenye uhalisia wa mambo. Mpira wetu sasa hivi umetawaliwa sana na propaganda, jambo ambalo halina afya kwa football yetu. Wako vijana wanatumika vibaya kwenye football. Wako vijana wao tayari wameshaamini propaganda ndo inaweza ikawa moja sababu yao kuishi kwenye maisha yao. Moja Hansi leo hii anataka kutengeneza propaganda kuhusu Mohamed Hussein Tshabalala. Sisi wana Simba tunamheshimu na tutaendelea kumheshimu. Simba anajua kwamba Mohamed Hussein Tshabalala si mmoja wa wachezaji ambao watakokuwa kwenye kikosi cha Simba mwaka huu. Hakuna jambo lolote litakalofanyika katika utambuzi wake Simba likawastua, ambao tayari wana Simba psychology imeshakubali ndani ya kichwa kujua mchezaji huyu mwaka huu sio mali yetu. Kwa hiyo anawezekana akaenda Azam, inawezekana akaenda Singida Big Star, anawezekana akatangazwa Pamba ya Mwanza, inawezekana akatengenezwa Dar es Salaam, akatangazwa Dar es Salaam. Jambo la kawaida. Sisi halitustui. Wasiamini kwamba kuna propaganda inaweza ikatengenezwa, wakaleta amsha amsha, wakaleta kuwastua mashabiki wa Simba waone kuna kitu cha ajabu kinakwenda kufanyaje? Kufanyika. Guys, tunamheshimu sana Mohamed. Sana zaidi ya sana. Na tunaamini ametumikia kwa nguvu zote katika Simba Sports. Na tunaamini amestahili kutupa kile ambacho kinachostahili kutupa kama Simba Sports.
Kisugu, hadi haya yametokea kwenye hili ambalo linazungumzwa la Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ni utambulisho ambao mliufanywa Jonathan Sowah ambao ulipeleka hasira nyingi kwa upande wa Young Africans. Alizungumza pia Ally Kamwe na kusema kwamba ndio kwanza wamefuta utambulisho wote na wanaanza upya, kwamba nyie mmewachokoza, wao wanaenda kuonyesha kazi, huenda kuna comeback ambao wanaenda kuifanya kama namna ambavyo mlifanya kwa Jonathan Sowah, wanatengeneza kitu ambacho kinaenda kuwatia hasira kwa utambulisho wa Zimbwe Junior.
Waende wakafanye, watajua wao. Hakuna jambo wao watakalolifanya ambalo wana Simba likawastua.
Hakuna jambo
Na hiko ambacho walichotarajia kwenda kukifanya sisi tumeshakijua.
namna utambulisho.
Kuna propaganda wanaenda kuitengeneza ya mtu kuonekana anavuliwa kanga, sisi tunajua. Sasa hii haiwezi kutustua, ni utoto tu. Ila sisi tutapiga panapouma.
Mtapiga kwenye eneo gani?
Panapouma. Tunajua sisi Simba Sports. Haiwezekani Labi, Chiko, Tobi, Ahmed wakae waumize kichwa, waandae jambo lao afu nchi isijue. Na ndio maana kwa nini imewauma, hata harusi watu waliisahau ndani ya masaa 6, wakawa wanaangalia mjadala namna ambavyo Sowah alivyokwenda kutambulishwa. Kwa hiyo sisi tunasema wanavyoviandaa vyote tunajua. Na kama watabisha hatujui, tuanze kuvitoa sisi kabla wao hawajaanza kuvitoa.
Kwa nini usivitoe sasa hivi?
Na hiko nilichokiamini kukifanya, hata huyo ambaye ndiye mlenga ameshawahi kutamka kwenye vyombo vya habari kuna 1 2 3 kilitokea cha ajabu nini? Kuna story hapo? Kuna story. Simba ni klabu kubwa. Kabla wewe hujafikiria kufanya tayari wao wameshajua kwamba wewe unataka kwenda kufanya nini.
Kabla hujajua
Kabla wewe hujafikiria kwenda kukifanya, Simba imeshajua kwamba wewe unahitaji kwenda kufanya nini. Wakae wakitulia, wasije wakatingishika sindano ikaja ikafanyaje?
ikavunjika. Umesikia ili tuzungumzie kidogo hilo la utambulisho ambao mliufanya Jonathan Sowah ambao umezua taharuki kubwa. Unadhani kuna makosa yoyote ama ni utani umepitiliza? Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, kama mmekosea kuweka picha ya taswira ya mtu na kuonesha kama mmefanya dhihaka kubwa ya kumchana. Unadhani ni utani uliopitiliza ama ni utani wa kawaida?
Simba wameweka picha nani?
Inatajwa mmetumia taswira ya Engineer Hersi Said.
Ni yeye yule? Ni yeye?
Kuna kopi yake imeonekana.
Mimi na ni yeye. Kama unaona kuna utaratibu umevunjwa kisheria, waende katika vyombo vya sheria.
Waende. Wao wakiona kwamba kuna utaratibu umekosewa, wafuate utaratibu. Waache kelele. Watu, mimi nataka niwaambie wana Simba, hakuna jambo ambalo Dar es Salaam Young Africans limewauma kama Sowah kusajiliwa Simba.
Sio kwamba
Na ndio maana leo utasikia wanalopoka. Mnampataje mchezaji mkubwa kama yule aje kwenye klabu ambayo hata kwenye lenki ya kafu haijulikani ilipo? Leo nenda kaangalia Dar es Salaam Young Africans mashabiki wake. Ukiwaona tu ingia kwenye peji zao. Huyu nakwambia anakwenda kuloga, huyu atofunga goli mbili, huyu atafanya ya nini? Na nyinyi mchezaji mlikuwa muhitaji, na nyinyi mnasema mchezaji wa kawaida. Watu watapetape tu.
Na wametoa ahadi kuhusiana na Jonathan Sowah kwa alichokifanya. Asitegemee msimu unaokuja, kama aliingia nusu msimu akafunga magoli 13, asitegemee kuyafikia hayo magoli kwenye msimu mzima ambao atakuwa ni wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wao ndo wazee wa hizi propaganda.
Okay. Kama wao watabiri, mimi siwezi kuwaingilia katika utabiri wao. Kama kazi waliochagua utabiri, waache waendelee na utabiri wao. Lakini sisi tunaamini katika kheri min Allah, shari min Allah. Kila jambo Mwenyezi Mungu analipanga, so tunaye na tunatamba naye.
So amnaye?
Na tunatamba naye.
Tayari Sowah ameonekana mazoezini Misri kule kukiwasha zaidi. Kikosi chenu kipo Misri sasa hivi tunazungumza kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, licha ya kwamba wameonekana kwenda nusu nusu. Awamu ya kwanza walienda, awamu ya pili walienda. Unadhani hii inaenda kuleta maana kiasi gani ukitazama wachezaji wengine bado wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa? Ule umoja ama uwiano ambao unahitajika unaenda kutokea kwa kiasi gani kuelekea msimu unaokuja?
Yes. Wachezaji wote wa Simba wameshapewa utaratibu wa namna ambavyo wanavyotakiwa kukifanya pindi kabla hawajajiunga na kambi ya Simba. Wachezaji wote wa Simba ambao tayari wanatumikia timu zao za taifa, tayari kuna programu ambao Master Fadlu Davids ameshawatengezea namna ya kufanya ili wakiweza kujoin na klabu waweze kwenda sawa na kile ambacho mwalimu alichokitengeneza. Tunachokiamini, muda tunao wa kwenda kuitengeneza timu. Naamini kila jambo litakwenda vizuri, kila jambo litakwenda sawa sawa. Kikubwa ni kuombea tu afya njema, warejee kwenda kujoin wenzao ili kuhakikisha kwamba mwaka huu tunakwenda kurudisha furaha katika Simba Sports.
Unadhani hadi sasa hivi kwenye sajili zote ambazo tayari zimewekwa hadharani na kikosi cha Simba, ni mmefanya usajili kuelekea msimu unaokuja kwa asilimia ngapi kwa upande wako kwa maingizo haya mapya ambayo yameingia hadi hivi sasa?
Asilimia 9.9.9 usajili wa Simba uko vizuri, uko sawa sawa. Jana nilikuwa naongea na jamaa yangu mmoja hivi, Rais wa Dodoma Bwana Juma Katengo. Akanambia, brother, ninachoweza kukuahidi kwa usajili hizi ambazo Simba zilizofanya, mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Kwa hizi sajili.
Yes. Mwakani tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup. Na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, mwakani tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunachotaka sisi tuiache pichi iamue.
Tuiache pichi Mmoja kati ya mchambuzi mmoja alizungumza na kusema kwamba kwa hizi sajili ambazo Simba wamezifanya haina haja hata ya kumhitaji Feisal Salum Feitoto kwenye kikosi chao.
iamue.
Unakubaliana naye kwa asilimia ngapi, kiasi gani kwa uhitaji wa Simba kuelekea msimu unaokuja?
Feitoto ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kila mmoja anahitaji kumuona ambaye anacheza kwenye timu yake. Mimi naamini kama hiyo mpango upo, Feitoto kuwepo ndani ya Simba Sports itakuwa ni jambo jema, kwa sababu Waswahili wanasema siku zote ukiona una robo basi ongeza robo nyingine ili mradi upate nini? Upate nusu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezaji mzuri. Bado wakiamua management ya Simba, mwalimu wa Simba kuwepo kwenye kikosi Fei, itakuwa jambo jema. Lakini mimi sikubaliana na mawazo yake kusema kwamba Simba hawawezi kumhitaji Fei. Fei ni mchezaji mzuri. Klabu gani ambayo haimhitaji Fei katika Afrika?
Hakuna.
Sasa yeye anatushauri nini? Anasema nini?
Anaona kama mmekamilika kwenye hizi sajili ambazo mmezifanya.
Sajili bado hazijaisha, tumebakiwa na muda mchache nafikiri, kama siku 3 4. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, inshallah chochote kinaweza kutokea.
Tumalize na hili kwenye ufunguzi wa michuano ya Chani. Tuliona performance kubwa sana kwa wachezaji ambao wa ndani, kwa sababu inahusisha wachezaji wa ndani. Performance zimezungumzwa. Feitoto mwenyewe huyo huyo akaibuka man of the match. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akaingia kambani, kitu ambacho pia kinawapa wapinzani wenu hamsha hamsha kuendelea kuwasemea kwa upande wenu kwamba mnaenda kuacha kitu chenye Thamani kubwa ambacho mbeleni mnaweza kuliona pengo lake kwa kiasi kikubwa. Tuzungumzie kidogo Chani, namna ambavyo ulitazama performance ya mchezaji mmoja mmoja, Tanzania ikiondoka na ushindi mabao 2-0.
Ya kwanza kabla kutizama mchezaji mmoja lazima tutazame timu kama timu. Kwa sababu mimi naamini kuna muda mwingine ubora wa mchezaji anaweza kaonekana kuwa bora kutokana na aina ya timu ambayo yupo, kutokana na aina ambayo wachezaji anaocheza nao. Kwa hiyo kikubwa ni wapongeze wachezaji wote wa timu ya taifa ya Tanzania. Mimi nafikiri wameonyesha spirit nzuri ya kupambana. Kuna namna ambavyo wamekwenda kupata matokeo dhidi ya Burkina Faso. Kimsingi ushirikiano, umoja uliopo kwenye wachezaji wa timu ya taifa ndio umepelekea ushindi ya kuona namna ambavyo wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu niwapongeze wachezaji wote, wamecheza vizuri kwa ushirikiano, wamekwenda kuheshimisha taifa.
Performance ya mchezaji mmoja mmoja, nani hasa alikufurahisha kwa kiwango chake?
Wachezaji wote mimi wamenifurahisha, wamecheza vizuri wote. Na ndio maana mwalimu aliwaamini, walianza kucheza. Kwa hiyo mimi kwangu wote wacheza vizuri.
Kesho wanashuka dimbani, nini warekebishe, nini waboreshe zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania ikiwa ni wenyeji wa michuano hii ya CHAN?
Kikubwa kile kile tu ongeze spirit ya kupambana. Na wajua wao ndio wamebeba dhamana kubwa kwa Watanzania, kwa maana kwamba zaidi ya milioni 60. Kikubwa ndio wakapambana kwenye jasho na damu. Sisi kama mashabiki, sisi kama Watanzania tutakuwa nyuma yao, tutakwenda kuwashangilia ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana na wanafanya vizuri.
Cha mwisho cha kumalizia kwa wanasimba kwa hayo yote ambayo yanaendelea hadi hivi sasa.
Wanasimba waendelee kuamini timu yao. Tuendelee kuisupport wachezaji wetu, lakini pia tuendelee kujipanga na kufanya maandalizi ya Simba Day, huku tukihakikisha kwamba jezi zikizinduliwa basi kila mmoja mwana Simba anapata jezi kutoka kwa Gerald.
Asante Mikoi Kisugu.
Asante, niwashukuru sana.